Viongozi wengine itifaki inaizingatia kwa sababu ya muda. Nina kama dakika 25 30. Nataka kwenda taratibu leo, maana siku nyingi sijasema.
Sema babu, sema uwanja wako.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu
Alhamdulillah.
Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La pili, Mungu anatupenda kwamba tumemaliza uchaguzi wa 2020 na yakatokea yalotokea kama alivyoeleza Mheshimiwa Omari na viongozi wengine. Ikaja serikali ya umoja wa kitaifa baada ya Maalim Seif na Dr. Hussein kuridhiana kwamba tufanye kazi pamoja. Serikali ipo madarakani, kuna baadhi ya mawaziri wetu na mawaziri yao. Tulipokwenda kujiunga na serikali, si kwamba tunataka vyeo. Tulianza kusema kwamba tumejiunga na serikali ya umoja wa kitaifa, hatukupata vyeo. Tulikuwa na machungu makubwa ya kupindukia. Bwana Omari Shehe amesema hapa, hata maisha ya watu yalipotea, lakini kilichotupeleka ni maridhiano, kutaka kujenga umoja wa Zanzibari baada ya madhila mengi yaliyotokea. Sisi tulikuwa na machungu na bado tuna machungu makubwa, lakini tukasema iliyopita si ndwele, tugange. Lakini Mungu akataka kutujaribu na kumjaribu Dr. Hussein. Mungu akamkhitari Mheshimiwa Abubakar, tukafanya uchaguzi wa Pandani, ikatokea kata udiwani wa Kinuni, tukafanya uchaguzi. Mungu alitaka kutujaribu kwamba kweli kuna nia njema ya kutuunganisha Wazanzibari hasa katika suala la uchaguzi. Ukavurugwa, tukapata matatizo kidogo, na kwa taarifa yenu ndugu wananchi, tukampelekea ripoti Rais Dr. Hussein yale yaliyotokea. Tukapeleka ripoti Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa yale waliofanya wakati wa uchaguzi ule. Tulitegemea kwamba wazee hawa na rais watazinduka kwamba kuna vitimakwili vinampiga vita kutaka kumharibia, lakini Mungu si makame, akamhitari Mheshimiwa Hatibu. Leo tuna uchaguzi tena Konde. Tumefanya kampeni za salama na amani. Leo tunafunga kampeni wana ACT. Kwa mara ya kwanza hatujapunguziwa kwenye mikutano, alhamdulillah. Na leo sijaona maaskari hapa yana makoti ya ajabu, hilo tunashukuru. Sasa tunakwenda kupiga kura wazee wangu tarehe 18, tukamchague mbunge wetu. Yeye mnamwita Kiboribo, hata vile alivyo ile si Kiboribo, Mboribo. Mboribo unakwenda Dodoma inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Anakwenda Dodoma si kwenda kupiga meza kama wabunge wa CCM, anakwenda Dodoma kwenda kutetea hoja zinazohusu maslahi ya Zanzibar. Na bahati nzuri Bwana Mohamed Issa ana bahati kwamba mrithi anayemrithi marehemu Bwana Khatibu alisimama bungeni Bila haya, bila oga, akasimama na hoja nyingi tu, lakini Mungu alijalia kila ikitokea bunge anasimama na madhila wanaolezwa wanaoteswa mashehe wetu. Amesimama bila kuogopa, akijenga hoja mpaka yule spika wa bunge alikuwa mwenyewe pale juu ya kiti kulia kwamba jamani, mnawatesa watu miaka 9, hamwahukumu, wahukumuni, mwafunge au waachieni. Marehemu Hatibu kasimama na hoja mpaka mashehe wametolewa, alhamdulillah, leo wanaendelea na familia zao. Tunachomuomba Bwana Mulimo, mbunge wetu, unakwenda bungeni, tunategemea unakwenda kutetea hoja. Kuna hoja nyingi, lakini moja katika hoja nzito ambayo inatufanya Wazanzibari tuwe maskini ni hoja ya fedha, na hoja hii tumekuwa tukisema kina Babduni na wengine, miaka nenda miaka rudi. Bahati nzuri Mheshimiwa Samia baada ya kuapa tu akamteua makamu wa kwanza, makamu wa rais anaitwa Mpango, akamwambia wewe ndio ulikuwa waziri wa fedha, wewe ndio ulikuwa waziri wa fedha, wewe ndio ukiwanyima Wazanzibari haki zao za fedha. Mchawi mpe mtoto alee. Akamkabidhi hoja ya fedha na matatizo yetu kuhusu fedha kati ya Tanganyika na Zanzibar. Ndugu zangu, bajeti imesomwa, imesomwa Zanzibar, imesomwa Muungano, imenyamazwa. Kwa hivyo hoja inaanza kufichwa fichwa. Hoja ya msingi inayotufanya Wazanzibari kuwa maskini, Mheshimiwa Rais Samia ameliagiza makamu wa rais na waziri wa fedha, sijasikia kushughulika, ati wanashughulikia kutupandishia kodi za simu. Baada ya kuzungumza suala la msingi la wananchi, wanashughulikia na kuongeza bei za simu. Mheshimiwa mbunge, mimi kama ningekuwa wewe, hoja yangu ingekuwa hiyo. Ukilala ukiamka, ukipewa nafasi bungeni, sema fedha, haki za Zanzibar kuhusu fedha, mpaka waone aibu waishughulikie. Hiyo ndio salamu yangu kwa mbunge. Mengine tutampa. Salamu zangu kwa NEC, Tume ya Uchaguzi wa Muungano. Mnapewa salamu na Babu Duni, makamu mwenyekiti wa chama aliyemrithi marehemu Maalim Seif Sharifu. Babu Duni ni tofauti na Maalim Seif kwa utu uzima. Mzee wetu wa hekima amebeba mengi, vijana sisi mengine hutushinda kubeba. Kwa hivyo tunakwambieni NEC, fanyeni uchaguzi ulio huru na wa haki, uchaguzi utakaotupa mshindi kwa sababu kashinda kwa kura. Wakati wa uchaguzi 2020 Tume ya Muungano mulileta majibu ya ajabu yakasimamia uchaguzi wa Pemba wakauvuruga. Ni mara ya kwanza katika historia ya nchi hii ati CCM inapata majimbo Pemba. Ni miujiza iliyokuwa haijawahi tangu kisiwa hichi kuumbwa. Ni vurugu la Tume ya Uchaguzi ya Muungano iliyofanya figisu, wakatugaia majimbo mane. Pemba ikagaiwa jimbo jamani. Kwa hivyo tume, tafadhalini tume, sisi tunategemea uchaguzi ulio huru na wa haki. Wananchi, nendeni mjitokeze kwa wingi, mkapige kura, mumchague Mheshimiwa Mohamed Issa kwa jina la Masahara Kiburibo. Msiogope, msiogope, narudia, msiogope. Haki hupewi kwenye kisahani, haki hudaiwa, na katika kudai haki huwa na mihanga. Mihanga kwa Pemba si jambo geni. Twendeni tukapige kura na tuzilinde kura zetu mpaka tutangazwe. Tume, fanyeni haki. Nasikia kuna majidududu yameshaletwa, amesema hapa Baba Muhammad Yusuf kuhusu kutaka kupandikiza watu. Swala hilo lisifanyike, tupige kura, ameshinda tangazo. Sasa kuna bibi anaitwa mkuu wa mkoa Bi Salama, eh? Naona yule mweusi kama mie, Bi Salama, nasema na wewe na nasema na watu wa Konde, huna haki kisheria. Wewe ni mtendaji mkuu wa mkoa wa kutawala, si kusimama juu ya jukwaa. Sheria namba 8, sheria namba 8 ya mwaka 2014, kaisome kifungu namba 5. Wewe ni mtendaji kama vile alivyo mkurugenzi wa wizara yoyote. Kujikweza ukataka upendwe, ukaja juu ya jukwaa ukaanza kuambia watu na kumsifia mgombea wa CCM, unakwenda kinyume na taratibu za utumishi. Wewe ni mtumishi wa serikali, hutakiwi kufanya kampeni. Na kama unataka kampeni mama, hilo la kimanjano unaojitanda ivue na cheo chako utoke, ili uje kwenye jukwaa tujibizane. Unayofanya na unayotayarisha kwa taarifa yako, tumeshamwambia Dr. Mwinyi, na Dr. Mwinyi tunakwambia tumekuamini, na wewe umejizatiti mwenyewe unasema kwamba unazima. Majaribio ya mwisho Dr. Mwinyi ni Konde. Majaribio ya mwisho ni Konde. Unakwenda kila siku ya Ijumaa unaswali misikitini na hutuba unazozisoma unazisoma kwa dhati unapoonekana. Tunashangaa Mheshimiwa Rais, mimi sijawahi kukusema juu ya jukwaa wala sina mazoea hayo ya kukusema. Inashangaza kwamba yalotokea Kinuni na Pandani, wanakuja watu wanakuletea ripoti yao, unawasifu wamefanya uchaguzi vizuri, tena wa amani na haki. Hivyo kuuliwa watu, Mheshimiwa Mwinyi, ndio amani na haki. Tulitegemea jaribio la Pandani ni kwamba ungechukua hatua angalau kuwachukulia hatua wale walioharibu. Kunyamaza kimya na kuwaacha, na kwamba sasa wanajizatiti kwenye uchaguzi wa Konde ni hatari. Sisi ni wadhurika, na mwenye kudhurika ana uchungu. Haiwezekani ikawa maisha sisi tu na nyinyi mkapata raha. Na kushauri Mheshimiwa Dkt. Mwinyi, waambie vikosi vya SMZ wakae mbali na uchaguzi. Na ninasikitika sana, amekuja waziri wa vikosi, kijana mzuri mtanashati, tukamsifu mwezi ya kwanza, akaja marehemu Seif akasema huyu waziri barabara tofauti na Haji Heri. Kumbe umekwenda kujifunza kwa Haji Heri nyuma ya mgongo. Unaanza kuthibitisha mbele ya mkutano wa CCM na kumwambia mkuu wa mkoa kwamba ati mimi waziri wa vikosi, msiweke wasiwasi. Yaani unakusudia kutakatisha.
Tena kutumia vikosi kudhalilisha Wapemba wa Konde ya kuuju. Tunakuomba kama unataka kusaidia CCM washinde, tumia cheo chako cha kuwa mwakilishi, usitumie wadhifa wako wa kuwa waziri wa serikali ukataka kuibebesha CCM kwamba lazima ishinde. Vikosi havistahiki kuingia kwenye uchaguzi. Wewe kwa mawaziri unaweza ukasimama juu ya jukwaa ukamnadi mgombea wa CCM kwa uwakilishi wako, lakini kuchukua dhamana na kumpa madaraka mkuu wa mkoa kwamba wewe ni waziri wa vikosi, tunaomba kutahadharisha. Wenye kuumia huwa na fundo, na wakiwa na fundo huwa wanatizama jinsi ya kujitetea. Sisi hatufanyi fujo wala hatutafanya fujo, maana hatuna nguvu, lakini tunaomba kukuhakikishia, mkifanya fujo tutajitetea. Na nawaambia vijana wa Konde, nawaambia vijana wa Pemba, maandamano ya 2001 mimi nilikuwa ndo kiongozi, nilikubali kubeba matokeo yote yaliyokuwa yakitokea, kwa sababu ilifika mahali tukashindwa kujua tungefanya nini katika kusema kwamba CCM hatuitaki. Kiongozi mmoja wa Marekani anasema penye tatizo, kama hamujaonyesha kwamba pana tatizo, hapo hapana tatizo. Narudia, penye tatizo, kama hamjaonyesha kwamba pana tatizo, hapo hapana tatizo. Tunaomba kumwambia waziri wa vikosi, tunaomba kumwambia Dr. Mwinyi kwamba kuna tatizo katika uongozi wa Wizara ya Vikosi na Tume ya Uchaguzi na watendaji wa CCM. Wanafikiri maisha sisi tutageuka kama ng'ombe kupigwa mikwaju anayetaka kunywa maji. Tafadhalini msitupeleke huko. Haingewezekana walofanya matatizo ya uchaguzi wa 2020 kusifiwa hadharani. Haingekuwa vibaya Mheshimiwa Dr. Mwinyi kuwasifu huko ofisini kwenu PLM bila matangazo. Mnapokuja fawahisha, mnatuambia tutafsiri yale ambayo huyasemi. Tunaomba tuendelee na serikali ya umoja wa kitaifa, na nia hiyo itaonyeshwa na wewe uliokuwa umeshika hatamu, sio sisi. Sisi tutaendelea kushirikiana na wewe kujenga Zanzibar mpya, lakini tuthibitishie kwa vitendo, sio kwamba kila mara sio tunafungwa, wewe unaita Ikulu na wasifu. Maana yake na wewe ni sehemu yao, maana yake wewe ni sehemu yao, na sisi tunajua ulipofika hapo, wewe mwenyewe unajijua ulipofika hapo. Hatutegemei kwamba kutatokea tatizo Konde, tutapiga kura, atakayeshinda atatangazwa. Kwa taarifa yenu, tumefanya kila njia, tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano, tumemwambia Bi Samia kwamba Konde ni mahali panapoweza kuwa mwanzo au mwisho wa kustahimili kwetu. Kusikia ametuelewa na amesema kwa sasa tutakuwa hatuna sababu Wazanzibari kuwalalamikia Watanganyika wakati rais wa jamhuri ni Mzanzibari. Tutakuwa hatuna sababu kuwalalamikia Watanganyika wakati rais wa Zanzibar ni Mzanzibari. Tukipigwa Bi Samia, tukiuliwa, Hakuna wa kulaumiwa isipokuwa Mzanzibari ambaye ni rais wa jamhuri na ni Mzanzibari ambaye ni rais wa Zanzibar. Hatutegemei, na mimi najua hilo halitotokea. Naomba kutahadharisha, tutakwenda kwenye kupiga kura
kwa amani,
zihesabiwe, anayeshinda atangazwe. Sisi hatuna matatizo.
Wanyonge tuna nini sisi?
Tulicho nacho ni hasira za kutaka kupata mbunge wetu kwa kupiga kura zetu, au sivyo? Tuna nini ndugu zangu? Tuna nini? Tulicho nacho ni hasira za kutaka kumchagua mbunge wetu amrithi Bwana Khatibu, au sivyo? Tusiletewe fujo. Viongozi wamekuwa hawana nidhamu. Inasikitisha kwamba viongozi wa kitaifa wanasema kulia, wanafanya kushoto. Sisi ni waungwana, Wazanzibari ni wastaarabu. Tuliofanya kwa miaka yote tangu kuanza vyama vingi yanatosha. Tunahitaji kuanza ukurasa mpya, na testi ya mwisho ni Konde. Mimi hayo ndio yalikuwa yangu.